Nazo utakuwa kwenye matata makubwa sana bwana. Watu wanakutwa na kobe inakuwa tabu na kadhalika na kadhalika. Bwana, kwingineko wafungwa miaka 30 jela kwa kumpa mjamzito mwanafunzi. Mahakama ya rufani kanda ya Dodoma imetupilia mbali rufani ya Hango Hango aliyehukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani kwa kumbaka na kumpa ujauzito mtoto mwenye umri wa miaka 14. Bwana, vipi siku hizi hii sheria zamani ilikuwa inavuma sana. Akipita mwanafunzi unaona kabisa watu wanakuambia bwana miaka 30 ile inapita. Vipi bado haisaidii? Naona bado watu wanaendelea.
Kusaidia nasaidia, kusaidia nasaidia, na ndio maana unaona huyu ameshapigwa miaka 30 hapa. Maana yake inasaidiaje sasa? Inasaidia kwa mtu mwenye akili timamu akisikia miaka 30 na akiona mazingira aliyomkuta huyo, na yeye anapaswa kujifunza kwamba hili jambo halifai. Yes, tumepunguza nguvu kidogo, tumepunguza nguvu kwenye jamii kwa wakali sana kwenye hili jambo. Unajua kipindi cha nyuma hapa hili jambo lilikuwa maarufu sana. Yaani akipita tu mwanafunzi akiwa anaonekana, unajua maumbo yao yanakuwa tofautiana, mwingine anakuwa ni mdogo lakini mwili wake unakuwa ni mkubwa. Nasikia bwana, acha kabisa hii. Hiyo miaka 30 hiyo. Kuna kipindi ilikuwa mpaka anapewa majina ya marais, asikia mtoto wa Kikwete huyo, mtoto wa Magufuli huyo, kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo nafikiri jamii tumepunguza kasi sana kwenye kulikemea hili jambo. Tuongeze nguvu kidogo, tuongeze nguvu kwa sababu mimi siamini, naamini watu hawawezi kuisha, lakini wataendelea kupungua na elimu zitaendelea kutolewa, tutaacha mambo kwa sababu hayana faida yoyote. Ni tamaa za kimwili ambazo hazina tija. Yaani wewe huwezi kuwa una miaka 35 unaenda kumchukua binti ya miaka 12, unakwenda kumharibia maisha yake. Mimi nafikiri kwanza vijana tuondoke huko, tuondoke huko. Watu waoe. Mbona wanawake wapo wengi tu? Madada zetu wapo wengi tu, wanatafuta watu wa kuwa nao bwana. Wewe unamchukuaje binti ya miaka 12 ukawa naye? Hata wale wanaozesha ozesha mabinti wadogo wadogo waangalie bwana hili jambo, asiwe wanaangalia tu mahali wanazokusanya, waangalie dira ya watoto baadaye. Unatengeneza mazingira gani? Ni kuharibia maisha tu. Hawa ni watu ambao tunawategemea baadaye ndio waje kutunga sheria za nchi hii, ndio waje kuendesha nchi hii. Kwa hiyo ukiwa unaharibia hapa, unaharibia kisaikolojia, unaharibia mambo mengi. Ukimtia mimba ile saikolojia yako ushaiharibu, anajiona ni mtu ambaye yeye kama amekosea kwenye dunia hii, wakati umri wake ni bado, ni ndio umemsababishia. Kwa hiyo serikali iongeze kuchapa bakola wa watu. Tena ikiwezekana bakola ziwe kali, ipigwe hata 50, yule mtu anajua nikimtemba mwanafunzi maisha yangu yote naishia jela. Nafikiri hiyo inaweza kusaidia kuendelea kupunguza kama si kuondoa kabisa tatizo hili.
Bwana, shukrani sana Wino Mzito kuendelea. Hapo naona maono gani? Nadhani vijana wanaogopa wanafunzi.
Vijana wapo ambaye wanaogopa, wapo ambaye hawaogopi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ameishusha mitume kwa ajili ya kuja kutusimamia ili mradi tuende kwenye njia ambayo ilikuwa sahihi. Kwa hiyo kila sehemu kukiwa sekta haina uongozi hatuwezi kufika, ila naamini nchi yetu ina uongozi uliokuwa imara, uliokuwa madhubuti. Kwenye hili binafsi waendelee kuongeza nguvu ili mradi watu wafanyiwe kazi. Sasa hususan vijijini. Vijijini watu haya matendo bado yanaendelea sana. Hapa mijini ni rahisi sana kwa sababu vituo viko makaribu. Hata ukifanya tukio kukamatwa na kuwa rahisi. Lakini kwa vijijini kuna ule urafiki ule. Mwalimu anafahamiana na mzazi fulani kwa sababu yupo zaidi ya miaka 10 mwalimu yuko shule moja tu. Kwa hiyo vitu hivyo vinaendelea sana vijijini. Kwa naomba serikali iongeze sana nguvu kwenye jambo hili kwenye vijiji huko mbalimbali. Huko ndo kwenye shida kubwa sana. Watu mabinti zetu wanashindwa kusoma kwa wakati, wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya watu. Na wanawapa ujauzito sio mtoto, sio mwanaume mwenye umri wa miaka 30 35. Ni mtu mwenye miaka 50, 40 na kwenda mbele huko. Yaani wale wazee ndio wanaenda kuchukua wale mabinti kwa sababu hata ukiwashawishi ni rahisi kuwapata kwa sababu wanawaheshimu. Huyu ni mzee, siwezi kumkatalia. Lakini kijana mwenzake anaweza akamwambia anaenda kule. Lakini wazee ndio wanatuharibia mabinti wetu. Kwa hiyo naomba lifanyiwe kazi, waweke mkazo vijijini serikali ili mradi kupunguza hii kasi ya kupata watoto ujauzito wakiwa shuleni.
Sawa sawa. Bwana John, kuna taarifa hapa inasema malalamiko ya watu kusema kwamba wanasumbuliwa na kelele ama malalamiko yanashughulikiwa. Vipi wewe unapokaa na hapa tatizo la makelele na pale nyumbani kwako hamna mpangaji ana sabufa na kusumbua kinoma, yani na itikali umelala
Ukiona mtu analalamika, wewe ni mshamba maendeleo.
wa kelele?
Sababu mtu kafunga muziki wake kama kelele, ni jambo la kawaida. Mbona tuko jirani na baa Kisuma hapa, ukumbi za starehe nyingi, mbona watu hawalalamiki? Walalamike mstarini, unafunga baa karibu na Mombili, haitakiwi. Lazima upunguze kelele.
Aha. Ndani ya nyumba
Ndani ya nyumba ni jambo la kawaida tu. Wewe ni ushamba maendeleo.
sabufa liwe juu.
Ndio maana kama ushamba maendeleo. Yeye kafungulia muziki tu.
Jioni wala.
Asisikize nyimbo za dini, asisikize nyimbo za msondo au sikinde. Unamzuia, usimzuie mtu.
Kwa sauti ya wastani.
Hamna, mtu kafungulia kama mtu aburudike.
Mzee wangu mbona anatabasamu? Huyu John anaongea vitu sahihi kweli. Wewe unasemaje kuhusu mtu tatizo la makelele? Sijui kama atakupata hapo.
Kusema kweli bwana, kwa jina mimi naitwa Ahmed Rashid Kupumunda. Kuhusu wapangaji ambao wanakuwa na bafu nini redio katika nyumba, ni kero kusema kweli, ni kero kubwa sana. Kwa sababu unapofungulia mwingine anafungulia mpaka saa 7 usiku, saa 8 usiku. Sasa hili ni mojawapo inakuwa kero kabisa, kero kabisa kabisa. Kwa sababu mtu anashindwa kulala, kuna wengine wametoka kazini, wanataka kupumzika, mtu anafungua redio yake kwa nguvu. Kusema kweli inakuwa kero. Ni kweli ni maendeleo, lakini kutokana na maendeleo kuna wakati unaweza kufungulia hilo, lakini kuna wakati watu wanataka kupumzika, wanataka uweke sauti ndogo, so unaweka sauti kubwa kwa kufungulia eti kwa kujifurahisha nafsi yako. Kusema kweli ile inakuwa kero zaidi.
Sawa sawa. Bwana, asante sana Wino Mzito. Mara baada ya hapo Exaudi Mtei unaweza ukaendelea hapo ndani ya studio, tukiendelea kwingineko. Sasa tutupie jambo moja moja tu hapa kwa dakika moja. Jamani, hapa ni kijiwe Simba, lakini jana mmeona Yanga na taarifa mnazo.
Sawa.
Tachukua tu maoni ya mmoja mmoja, tutamaliza hadi pale, tuanzie pale. Kwa hiyo Yanga bwana, una maana gani? Wana jambo lao?
Klabu ya Yanga hawana ushindani katika ligi kuu kwa 100%. Ila wenye ushindani mkubwa sana katika ligi ya Tanzania NBC ni Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu Simba kila wanavyokwenda kucheza mechi zao za ligi kuu, baadhi ya kuwa mikoa na kuwa wilaya wanaahidiwa zile timu kwa ajili ya ushindani kuleta timu ya Simba. Kama juzi timu ya Tabora waliahidiwa kiasi kikubwa sana cha fedha. Huyu ni mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wakuu wake wa wilaya. Yaani katika mambo ya michezo wanasiasa wanaingilia kati kwa kuweza kutoa ahadi ili timu fulani iweze kupoteza. Lakini unaweza kujiuliza, je, huduma zetu za kijamii zikoje hasa hospitali? Kwa namna ambavyo mgonjwa anaenda kufanyia upasuaji kwa ajili ya kuweza kujifungua, hana kiasi cha kutoa kiasi angalau cha shilingi 200,000 ili aweze kujifungua salama, lakini mkuu wa mkoa anatoa ahadi ya kusema nitatoa milioni 50 ukiifunga Simba. Huduma za kijamii katika mkoa wako zikoje? Zipo kwa 100%? Mkuu wa mkoa wa Tabora nilimshangaa katika mazingira katika mpira Tanzania kuleta katika mifumo ya kisiasa. Hatuoni duniani nchi nyingi tunajifunza kuhusu bara la Ulaya, hasa wa viongozi wa serikali. Labda mfano Manchester City ahadi kwamba Tabora ukimfunga Namungo nitakupa milioni 30. Lakini ahadi ipo kimya, lakini ahadi inakuja kwa Simba tu. Kwa nini? Maana yake ndani yake kuna siasa. Kwamba hata mimi na mashaka ligi ya Tanzania kuna baadhi wanapanga ubingwa kwamba mwaka wachukua ubingwa fulani, mwaka wachukua ubingwa fulani. Kwa sababu tunaona huu ni mwaka wa tatu mfululizo Yanga anachukua ubingwa. Tunaona kwamba Simba miaka mitatu iliyopita walichukua mara 4 mfululizo. Nina mashaka pia hata mfumo wa mpira wa Tanzania kwamba serikali kwa kushirikiana na wakuu wa mikoa wakasema Yanga atakuwa bingwa wa 4 mfululizo kwa mazingira kama haya, kwa sababu Simba anacheza ligi kuu katika ugumu mkubwa sana kuliko Yanga anacheza katika ligi nyepesi sana. Ukizungumza KenGold, KenGold ni timu ambayo iko mikoani. Ukiangalia ni KenGold ambayo anamiliki migodi ya dhahabu, lakini dole gumba tu ya dhahabu ukichukua unaweza kupata zaidi ya milioni 30. Lakini si kwamba mazingira ya KenGold kwamba wana njaa ya pesa, bali mifumo ya katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mifumo hii tuiondoe kwanza katika mfumo wa kinchi kuhusu mazingira ya katiba mpya, tuone hata utaratibu katika hizo wizara za michezo kuhusika wale watu ambao wateule wao rais ambao wanaahidi kuweza kuchukuliwa hatua sana za kinidhamu. Tumeona mkuu wa mkoa ambaye pasipo kuweza kutaja jina mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, dada mmoja ni mjamzito anaenda kujifungua hospitali ya Temeke, ana kiasi kidogo sana cha fedha, anaambia nenda mume wako akakufanyia operation ili uweze kujifungua. Hii ni kauli ambayo sio mzuri sana. Kwa nini kama mkuu wa mkoa unawajibika na wakuu wa mikoa mishahara yao tunaijua, kwa nini usitoe hata mfukoni mwako kwamba kiasi fulani kwamba ukamsaidia huyo mama ili aweze kujifungua salama katika hospitali ya mkoa wa Temeke? Kwa hiyo ni udhalilishaji katika ligi kuu Tanzania bara kwa wakuu wa mikoa ambaye ndani yao wana kadi za Chama cha Mapinduzi, kwa kuona kwamba kwa timu fulani ikija kucheza basi utatoa shilingi fulani cha pesa ili wewe uweze kushinda, huyu aweze kushindwa. Hii ni ajabu sana katika taifa letu, tuweze wakuu wa mikoa waweze kujitathmini katika mazingira haya. Na wakuu wa mikoa akitoa ahadi kama hizi, na mshauri tu Rais Samia Suluhu Hassan aweze kuwatengua mara moja. Asante.
Asante sana. Mwenendo wa ligi Yanga ndo hiyo.
Mimi sishangai sana, nilijua hilo Yanga jana kucheza na KenGold. Nilijua kabisa kwa sababu kuna matawi. Kuna wachezaji wako kina Kevin Yondani, kina Morrison wako pale, akina Zawadi Mauya wako pale. Sawa sawa. Kwa hiyo wala sikulishangaa KenGold ndani ya dakika 15 kufunga goli 3. Wala sikushangaa hicho.
Sikushangaa hicho, tulitegemea kitu hicho. Na mimi mwanzo huyu kocha Ramovic nilikuwa sijamuelewa aliposema ligi ya Tanzania dhaifu, haina ushindani. Nilikuwa sijamuelewa. Nilimuona kwamba hata mimi katika watu ambao niliomtolea maneno makali kwamba hapana, ligi yetu iko ina ushindani, lakini kumbe hakuwa huko. Kumbe hakuwa huko. Sawa, hakuwa huko. Hakuwa huko, namuomba radhi. Hakuwa huko. Kumbe alikuwa na maana, ila alishindwa kusema ile message moja kwa moja kuipeleka kwa viongozi wake. Sawa sawa. Kwamba alichokuwa anasema yeye ushindani, kwamba Yanga inapocheza kama vile na Ken Gold, makosa wanayofanya wachezaji wa Ken Gold au wachezaji wa timu ya kwa mfano Namungo au timu ya Singida, sawa sawa, makosa yale ya ovyo ovyo unapocheza na timu kama vile SM Alger, makosa yale huyaoni. Kumbe alikuwa yuko huko, ila tu alishindwa tu kunyosha, alijaribu kupindisha. Na tunaona mara nyingi, sawa sawa, unaona hata jana niko kwenye gari namsikiliza mtu alikuwa mkubwa kabisa kwenye nchi hii, kwenye serikali, alikuwa mkuu wa wilaya na alishawahi kuwa msemaji wa Yanga Afrika. Alipoulizwa kuhusu kocha, akaongea habari za kocha, lakini akaacha habari za kocha, akazungumzia kwamba penalty ya Simba waliopewa na ile penalty ya Simba iliyotoka ya Mpanzu, lakini yeye anashindwa kuzungumza. Kuna penalty mbili zilitolewa pale KMC, Jerry Muro kashindwa kulizungumza hiyo. Amenishangaza sana, hakuzizungumzia, ila anazungumzia Simba inapewa penalty. Mbona ukuzungumzia Yanga imepewa penalty kule mbili pale KMC? Sasa tuache hivi vitu vya kishabiki shabiki na siasa. Narudi kama alivyosema ndugu yangu kwamba wakuu wa mikoa wafanye kazi za serikali na kazi za kisiasa. Mpira wauache mpira, kwa sababu timu inapokwenda pale wale wote ni Watanzania. Tunaokwenda pale kushangilia timu wote ni Watanzania. Tukisha kwa kwenye mkoa wake, sisi wote ni wananchi wake, kwa sababu ndio rais wa mkoa ule. Sasa unaposema kwa mfano kama mkoa wa Tabora, unaposema lazima afungwe, lazima afungwe, kuna nini? Inatutia shaka kwamba unaposema lazima afungwe, kwa sababu kukisha kuwa kuna nguvu ya serikali utafungwa tu. Si imeshaamua utashindana na serikali. Hata waache kauli hizo, hata kama wanaipenda timu fulani, hata kama hizo, hata hizo milioni 50 hakuzitoa yeye, zilitoka upande wa pili akapelekewa yeye, aseme katoa yeye. Kwa sababu mbona timu nyingi zinacheza pale utoi?
Mpe John amalize.
Mimi naungana na wadau sababu ligi ya Tanzania kocha Yanga mimi nimnuku vizuri sana na mimi namuunga mkono siku zote tangu siku ya kwanza.